Kabisa.
Nampenda sana na ndio maana nimeamua niwe na yeye.
Anasema kwamba wewe ni moja ya mtu ambaye umembadilisha sana maisha yake tofauti na nini unachoenda kuzungumza sasa kutokana na umesema hujaoa Nisha, umemoa Salma?
Yeah. Shukran.
Kwa sababu kinachokwenda kutokea ni uhalisia wa maisha, yani kama kuigiza naigiza nje, yani kwenye kazi, kwenye uhalisia tunaenda kwenye uhalisia.
Mhm.
Yani kwamba mimi kama kabla ya kuwa mume nimekuwa mchumba, nikisema jambo basi yeye huwa ndo analifuata.
Mm. Aha. Na kuhusiana na hiyo anasema kwamba umembadilisha na maana hata kwenda kwenye ile mikusanyiko kama ilivyokuwa zamani, kwenda sehemu mbalimbali kuganisha na masta wenzake, nini ambacho amekifanya?
Nilikuwa najaribu tu kuzungumza naye kwamba kuna muda, unajua huyu ana kipaji, sitakiwi nikamfanya kile kipaji chake kikawa labda kimepotea.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwenye la msingi namruhusu nenda, hili naliona sio la msingi, achana nalo. Ili la kufanya, ili ambalo hutakiwi kufanya, naruhusu afanye.
Sasa umemwoa Nisha kama msanii na usanii ni kazi yake na ni kipaji chake, utampa ruhusa kuendelea kufanya vile kama alivyokuwa anafanya awali?
Nitampa ruksa muda wowote anaotaka, kwamba mradi tu mimi niwe na taarifa kwamba mke wangu ana ratiba hii na yani nitambue, sio kwamba aweze kutoka tu ndani ya nyumba aende, hiyo haiwezekani.
Mhm. Mhm. Aha.
Yani kwamba tutapeana taarifa 1 2 3, kuna hichi kuna hichi, basi hakuna tabu.
Aha. Haya, sasa sisi tunawatakia basi ndoa njema na Mungu awatangulie.
Inshallah amin. Inshallah amin.
Asante.
Sawa bana, si tumechelewa kidogo, lakini natamani tusikie neno lako moja, ikiwa tayari leo rasmi ni mume wa Nisha ambaye anafahamika hivyo.
Ndio.
Una neno gani?
Neno naloweza kusema kwamba nimefurahi kwa sababu nimemuoa mtu ambaye nampenda. Nimemuoa mtu ambaye nampenda naye naamini ananipenda, tunapendana. Kwa hiyo furaha itakuwepo na itaendelea kuwepo. Yeah.
Hutokuwa kizuizi kwenye kazi zake za sanaa ambazo tunajua saa nyingine zinabidi zimchukue usiku mnene ama asafiri kama ambavyo ilikuwa zamani kabla hajaolewa.
Hapana, siwezi kuwa kizuizi kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimenyima kipaji chake, kitu ambacho itakuwa sio sahihi. Kuna leo kuna kesho, binadamu tupo hatupo. Kesho unaondoka umemminya mwenzio asifanye kazi, wewe unaondoka unakuwa umemrudisha sana nyuma. Mimi kwangu hiyo haipo. Kazi ataendelea kufanya kama kawaida.
Safi sana. Sawa, kwa faida ya mashabiki zake Nisha, wewe ni mume wake, unatarajia kupata naye watoto wangapi labda?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watoto wanne.
Wanne. Hongera sana. Tunajua dini inaruhusu vipi, japo ni mapema sana kulizungumzia hili. Kuongeza wa pili, wa tatu hadi wa nne.
Kuongeza nasemaje ndugu yangu?
Utaruhusu Nisha? Japo ni mapema kweli.
Lakini huo ni mlolongo wa kidini, kwa sababu kidini mimi pia nina sheria, lakini ni masuala ya kuzungumza mimi na yeye, tutazungumza wenyewe ndani, hakuna tabu.
Inshallah ikawe heri basi kwenu.
Inshallah, amin.
Hongera sana.
Asante sana.
Mke na sio
Una lipi la kuambia mashabiki zako leo ukiwa tayari mke wa mtu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa bahati kama hii, na kingine nawaahidi nitakaa vizuri kwenye ndoa yangu, nitatulia.
Ni kweli kwa sababu huyu Salma licha kwamba yeye ana jina, yani ukiwa naye kwenye maisha ya halisia hayupo hivyo, tofauti na watu wengine.
na
Wana mchumba wako mna muda na mume wako rasmi sasa mna muda gani toka mko pamoja?
Ni
Tuna
tokea kwa
kweli.
mwaka.
upande wako wewe ikakuwaje
Mwaka mmoja.
Yeah.
ukaamua
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
mpaka kufika hatua hii?
Una la kumalizia?
Mimi kikubwa yani niliangalia mimi kwa sababu namfahamu Salma, sijamfahamu leo wala juzi.
Na naomba watuombee dua, tukae muda mrefu, tuzikane, tuleane, inshallah.
Kwa hiyo nilichokuwa naangalia hayupo kama hao wengine wanaosemekana au hivi, kwa sababu kuna mwingine mimi ndo najua ukweli.
Yeah. Na nawapenda pia.
Na neno moja kwa mumeo.
Kwa hiyo hilo alikunipa.